Cha Amosi kwamba vijana na wazee na mabinti watakimbia na kuchoka, watazimia kwa sababu ya kiu, watazimia kwa sababu ya njaa. Anasema si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji ya kunywa, bali itakuwa kwa hali ya kawaida njaa. Haleluya! Kiu inapompata mtu, kiu pia kawaida, huyu mtu anakuwa na uhitaji wa kupata maji ya kunywa, si ndio jamani? Sasa Biblia, Yesu alikuwa na maana gani anaposema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa? Kwa lugha nyingine, watakatifu au wana wa Mungu wanatakiwa wawe na uhitaji wa kutaka sana kusikia neno la Mungu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Nikupongeze wewe ambaye umekuja hapa bila kuchoka. Tangu tumeanza mpaka dakika hii tunakwenda kumaliza na wewe, Mungu akubariki sana. Lakini wewe ambao umehudhuria labda siku moja, siku mbili, siku ngapi, Mungu akubariki pia. Lakini nikuombe ujifunze kwamba uwe mtu wa kutaka kusikia sana neno la Mungu. Amen. Jamani, haleluya. Niwashukuru waimbaji, mmeimba vizuri, mmegusa moyo wangu kwa kweli, mbarikiwe mno. Na mimi napenda mno kuimba, lakini kulingana na muda, hebu twende moja kwa moja kwenye neno. Amen. Jana tulikumbushana somo linalosema kunyakuliwa kwa kanisa. Tuliweza kuona baadhi ya vitu fulani pale, na siku ile ya kwanza tulijifunza somo linalosema ipo nguvu mpya baada ya kuchoka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tuliweza kuongea mambo mengi ambayo siwezi nikarudia kwa sasa nikamaliza, lakini tuliweza kujifunza vitu vipya katika kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema Ufunuo umebeba nyakati tatu: wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao, si ndio jamani? Yohana anaambiwa mambo yaonayo uyaandike, yaliyopo, yaliyokuwepo na yatakayokuwepo baada ya hayo. Ni mambo na tunaweza tukasema ufunuo ni kwanza. Ufunuo ni nini? Ufunuo ni kitu kilichofichwa, kitu ambacho hakiko wazi, sasa kinawekwa wazi ili kila mmoja akijue. Kitabu cha Ufunuo ni kigumu mno. Kitabu cha Ufunuo ni kigumu, lakini Mungu hakuwa na maana ya kwamba tupe vitu vigumu ambavyo tutashindwa kuvielewa. Hapana. Mungu alitamani tuwe na vitu vile vigumu ambavyo tunaviona ni vigumu, Mungu anatamani tuvijue. Na kitabu cha Ufunuo na Danieli huwa ni vitabu vigumu sana, vyenye mafumbo, vyenye mifano mingi, vyenye lugha ngumu, lakini Mungu hakuwa na maana kwamba tupe zile lugha tushindwe kuzielewa. Hapana. Mungu alitamani tuzijue na tuzielewe, tuishi sawa na nyakati. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, haleluya. Tunaweza kuona mambo kadhaa katika kitabu cha Ufunuo, na baadhi ya mambo ambayo tuliyasema jana ni kunyakuliwa kwa nini kwa kanisa. Nikasema tukio linaweza likafanyika lini? Ni muda wowote kuanzia sasa. Tunachotakiwa kujua ni kukaa tumejiweka tayari kwa ajili ya unyakuo. Amen. Kuna siku moja niliwahi kwenda, nilialikwa mji fulani, nikaenda kuhubiri mjini. Nilipofika nikahubiri mambo kama haya. Mchungaji akaniita pembeni akasema, mchungaji, akasema, unajua hapa ni mjini? Akasema ndio baba, najua ni mjini. Sasa haya mahubiri unayoyahubiri huoni kama ni magumu? Akasema haya mahubiri ni magumu kwa sababu hapa mjini bwana kuna makanisa mengi sana. Unaweza ukahubiri labda ukagusa dhambi ya mtu akakwazika, akahama akaenda kanisa jingine. Kwa hiyo hapa huwa hatusisitizi sana juu ya dhambi, tunahubiri kulingana na watu tu, wafurahishe, wacheke, wafanyeje. Nilisikia moyo wangu umehuzunika, niliumia mno. Nikaanza kujiuliza baadhi ya maswali fulani. Nikasema hivi, kama hatuwezi kuambia ukweli watu wa Mungu kwamba siku moja waweze kumuona Mungu, tunategemea nini? Tuwafurahishe tu, tuhubiri vichekesho fulani watu wacheke, alafu kisha tumkose Mungu, hiyo ni faida? Bwana atusaidie. Lengo letu la kutoka kule tulikokuwa tukaja hapa, tumekuja kuijua kweli. Yesu anasema mtakapoijua hiyo kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Bwana tusaidie. Mtu wa Mungu, haleluya. Sasa wewe sijajua uko sehemu gani. Pendi kujua ukweli?
Napenda.
Penda tu utapokea baraka, utapokea majumba, utapokea magari. Kana kwamba kuna sheria za kupokea majumba na magari. Ni lazima tufundishwe ukweli. Lengo letu ni siku moja tuone.
Amen.
Somo ambalo ningependa nikufundishe kidogo au tukumbushane, najua unalijua, ni kuhusu Roho Mtakatifu. Somo linasema, je, unaye Roho Mtakatifu? Je, unaye Roho Mtakatifu? Je, unaye Roho Mtakatifu? Tuseme wote kwa pamoja. Turudie tena. Turudie tena. Je, unaye Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nani? Unamwelewaje Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nani kwako? Roho Mtakatifu ana kazi gani kwako? Unaona umuhimu gani wa kuwa na Roho Mtakatifu? Hili somo limekuwa adimu kwenye makanisa mengi mengi sana, hasa kule kwetu, sijajua huko. Hili somo limekuwa adimu, lakini ni muhimu sana kujua kiini kikubwa cha wokovu tulionao ni kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kitovu katika wokovu wa mtu. Yaani unavyoona muunganiko uliopo kati ya mtoto aliyoko tumboni na mama, muunganiko unaunganishwa na kitovu. Mtoto aliye tumboni anakula kupitia kitovu, si ndio jamani? Jamani, haleluya! Sasa manake ukikata kitovu hakuna mawasiliano kati ya mama na mtoto, na matokeo mtoto atafanyeje? Atakufa, si ndio? Sasa Roho Mtakatifu ni kitovu katika wokovu wa mtu aliyeokoka. Roho Mtakatifu ni kiini katika wokovu wetu, ni kiini, ni chanzo. Tukiweza kuongelea mambo mengine tukamsahau Roho Mtakatifu, tunakuwa tumekosea. Na watu wengi tunashindwa kujua kazi za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu ana umuhimu gani kwenye maisha ya muumini. Na wengi tumeshindwa, tumefeli upande huo. Roho Mtakatifu ni wa muhimu na ni wa msingi na ni wa maana katika maisha ya mtu aliyeokoka. Bwana atusaidie jamani, haleluya. Ukielewa unasema amina na mkono unapunga tu kabisa. Kabisa kabisa. Tusome kidogo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, lakini pia Matendo ya Mitume 2:1-4. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 neno linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema akiwa na wanafunzi wake. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinatueleza namna ya kanisa lilivyoanza, kinatueleza namna ya waumini walivyofanya. Kanisa la kwanza wakati linazaliwa lilianzaje, na kanisa lilitembea kwenye nyanja gani, nyanja zipi, mpaka dakika ya mwisho Yesu anakuja, anaondoka, anafanya kazi yake, anaondoka. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinayaweka yote wazi. Na tuna umuhimu gani wa kuwa na Roho Mtakatifu? Yesu alikuwa anaongea na hawa mitume. Mitume walitembea na Yesu, walikaa na Yesu, walikula na Yesu, walifanya mambo yote pamoja na Yesu. Sasa Yesu amemaliza kazi yake, anaondoka. Huu mstari wa 8 ndio mstari mkuu wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Mstari mkuu wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni huu wa 8. Yesu anawaambia, anasema sasa mtakaa humu wapi? Mle walimokuwa wanaabudia kanisani, wakae katikati ya mji wa Yerusalemu. Kulikuwepo na gorofa, wanafanyia ibada zao kwenye ile gorofa. Sasa Yesu anaondoka, anawaambia msitoke humu, mkae humu muingoje ahadi. Anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaijia juu yenu Roho Mtakatifu, Nanyi ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu kuanzia humu, halafu wapi? Uyahudi, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Haleluya! Mtu wa Mungu, haleluya! Jamani, haleluya! Hawa aliokuwa anawaambia ni wanafunzi ambao walikaa naye, walitembea naye, wakala naye, wakaongea naye, wakamuuliza kwa faragha mambo mengi, lakini kumbe tunaona walitembea na Yesu hawana na Roho Mtakatifu. Anawaambia msitoke humu, msubiri. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, anasema hata wote walikuwemo mahali pamoja, uvumi ukatokea, uvumi kama uvumi, pepo wa nguvu ukitembea kwa kasi ukaipiga ile nyumba, nyumba yote ikajaa. Ndipo kukaonekana ndimi za moto zimemkalia kila mmoja wao, alafu kila mmoja akaanza kutamka kama Roho alivyomjalia. Bwana tusaidie. Hawa watu wameendelea kuwemo, wanaishi mle, wanaongea mle, wanafanya mambo yote kwa pamoja, wamo mle, hawatoki, wanaisubiri ile ahadi. Alafu ile ahadi inakuja kutokea, inatokea siku ya Pentekoste. Pentekoste ni nini? Pentekoste ni 50. 50 nini? Ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Sasa Yesu amefufuka, ameondoka. Baada ya Pasaka zilipita siku ya 50. Siku ya 50 ndio huu ujio wa Roho Mtakatifu unashuka. Lakini pia Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya Wayahudi. Wayahudi waliazimisha mno hii sikukuu. Wayahudi waliotoka nje ya Uyahudi walipohesabu siku zao 50, siku ya 50 iliwapasa wawe nyumbani wafanye sherehe. Ilikuwa ni sikukuu ya mavuno. Kila mmoja analeta mavuno kulingana na kadri alivyoona baraka za Mungu katika kazi zake. Wanaleta sadaka za mavuno, wanasherehekea sikukuu zao. Na hii sikukuu Paulo alijali mno. Ukisoma kwenye safari zake, hii safari anaonekana anawaga kwenye umisheni wake, anawaga anasema, jamani, mimi narudi kwetu Yerusalemu, kuna sikukuu ya mavuno. Narudi kwetu kuna sijui nini. Narudi. Hii Wayahudi waliithamini mno hii Pentekoste, mpaka leo wanaiadhimisha. Mtu wa Mungu, haleluya. Jamani, niko na watu au nakuacha pembeni? Nikwambia jana, usiponielewa useme, si ndio? Sema ukinielewa unasema amina, usiponielewa unasema hamna. Sasa ukumbuke ni matukio kama matatu yalifanyika kwenye siku hii. Siku ya kwanza, no, tukio la kwanza ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste. Lakini Pentekoste ni nini? Ni 50. Ilikuwa ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Lakini pia ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ya Wayahudi. Kwa hiyo iliwakusanya Wayahudi toka pande zote, wakakusanyika mle Yerusalemu kwa ajili ya kusherehekea. Wako wamekusanyika wanasherehekea, kila mmoja ametoka, waliokuwa mbali wote wamerudi, mji umejaa watu, wamefurika kwa sababu ni sikukuu ya mavuno, watu wamekuja kusherehekea. Siku hiyo hiyo ndio ujio wa Roho Mtakatifu unashuka kwa kanisa. Wakati watu wako wanashangaa shangaa, kanisa upepo ukapiga, uvumi, Biblia inasema uvumi kama uvumi, ukaijaza ile nyumba, ukaipiga kwa kasi, ukaijaza, ndipo ulionekana moto umemkalia kila mmoja wao kwenye kichwa. Alafu kila mmoja anatamka kadri Roho Mtakatifu alivyomjalia. Alafu baadaye ndio watu wanaoshangaa wanasema, kitu gani kimetokea? Mbona asubuhi mno? Hawa watu wamelewa, hawa watu wamekunywa, hawa watu wamezilamba za kuwatosha. Petro akijaa Roho Mtakatifu akainuka, anamwambia Bwana, sikiliza, sisi hatujalewa, hatujanywa pombe kwa sababu ni asubuhi. Mtu mwenye akili hawezi kulewa asubuhi asubuhi. Hii ni asubuhi, watu hawajanywa, ila ni ule ujio wa Roho Mtakatifu ambao Bwana aliahidi umewaitia watu hawa. Haleluya! Na lile ndilo lilikuwa tukio la kwanza la kuongezeka kwa kanisa. Kutoka watoto wako wanafunzi walikuwa wangapi? 12, si ndio? Wakaja 120, si ndio? Tukio lilofuata ni lile la Anania na Safira, wameongea uongo, ni nini kilichowapata kile kikawatisha wengi, wakashtuka, wakashangaa, wakasema, Roho Mtakatifu wako yupo kazini.
Walioliona tukio lile, kila mmoja akajawa na hofu, watu wakaogopa. Kilichofuata hapo ITV, watu wakaokoka wengi, kanisa likazidi kuongezeka. Umenielewa mpaka umbali huo? Huko tusiende sana, turudi kwenye msingi wetu kwamba Roho Mtakatifu ni wa msingi na ni wa muhimu kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Ukiwa na Roho Mtakatifu hutaweza kukaa mbumbumbu, unategemea tu Mungu aseme kupitia mchungaji. Roho Mtakatifu atakusemesha mwenyewe, kwa sababu wewe umeshakuwa mshirika wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Umeshakuwa mshirika wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufundisha mengi kulingana na vile ulivyo ukaribu na yeye. Umenielewa? Watu wengi tumeshindwa, tunajua Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, basi tunaishia hapo. Kunena kwa lugha yani, naweza nikasema ni katherusi kidogo katika kumjua Roho Mtakatifu, kadogo mno mno. Hujanielewa? Si mchungaji, unaongea vitu gani? Kunena kwa lugha sijakuzuia, na kunena kwa lugha ni muhimu, kwa sababu kunena kwa lugha kule kunadhihirisha kilichomo ndani kinaanza kutibuliwa na kutoka nje. Na sisi tukiona mtu ananena kwa lugha tunajua ni chemichemi imebubujika ndani, sasa maji yametoka mpaka nje, na sisi tunaanza kujua kumbe kilichomo ndani ya mtu huyu ni hiki. Umenielewa? Mbona mnanikasirikia sasa? Kosa langu ni kwa hiyo kanisa la leo wengi tumeishia kunena mambo yanayofuata baada ya kunena hatuyajui. Mtu akinena tu akanena akanena akanena, tunasikia ni kama yuko mbinguni, ananena ananena ananena, anaishia hapo anasema amen. Lakini kumbe kunena ni mwanzo, yaani kama hatua ya kwanza ya mtoto kutembea ni kusimama. Kule kwetu anasema simama dede, simama dede, nikupe mkate. Watoto wanakapigia na makofi, kanasikia vizuri, simama dede, nikupe mkate. Katoto kanasimama kanasimama kana kanaanguka. Yaani yale maisha ya mtoto kutembea, hatua ya kwanza ni kusimama. Sasa maisha ya kwanza ya Mkristo kumfahamu Roho Mtakatifu na kumjua na kufanya mapenzi yake, safari ya kwanza ni kunena kwa lugha. Sasa mchungaji atukuelewe, tanielewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 2. Matendo ya Mitume 19:2. Paulo, asante.
Biblia inasema, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Nani huyo anawauliza? Paulo.
Paulo.
Anauliza anasema, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Jamani, mnanielewa? Anawauliza anasema, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wanasema hapana, kwani hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hatukuwahi kusikia. Anawauliza swali linalofuata anasema, kwani
Mstari wa pili.
je, mlibatizwa ubatizo gani?
Mstari wa tatu akasema, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana, yani ule wa maji mengi, ule wa kuzamishwa.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Paulo akasema jamani, haleluya! Hawa wanaoambiwa ni walokole wa miaka mingi kanisani, ameokoka, ana miaka ya kutosha. Alafu Paulo anafika pale anawashangaa, anasema mbona hawa watu hawana Roho Mtakatifu? Mbona hawana kabisa? Anaweza, kwani vipi mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wanasema hapana, kwani hata kusikia Roho Mtakatifu hatukuwahi na kusikia. Anaweza anasema kwani mlibatizwa ubatizo gani? Wanasema ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ni upi? Ule wa maji mengi wa kuzamishwa.
Anasema hamkujua kwamba Yohana iliwapasa wabatize kwa maji, kwa maji yaletayo toba ya ondoleo la dhambi, lakini alikuwa anakuja nyuma mwenye nguvu aliyetakiwa kuwabatiza kwa nini? Kwa Roho na kwa moto. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Walipoona hivyo wakaanza kusikia, kutaka kuelewa, kujua sasa nini kinafuata. Akawaita wote mbele, akaweka mikono yake juu yao, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mtu anapojazwa Roho Mtakatifu, ile hatua ya kwanza ya kunena kwa lugha, unatakiwa uendelee kumsogelea tena Roho Mtakatifu ili akufundishe zaidi. Baada ya kunena kwa lugha, kitu gani kinafuata, hatua gani inafuata, hatua bali hatua, mpaka dakika ya mwisho Roho Mtakatifu anakufundisha kuyashika yote, kukuongoza kuyashika yote. Wewe unakuwa mshirika wake. Unajua kanisani tuna washirika wa aina mbili, kuna washirika wa mchungaji na washirika wa Roho Mtakatifu. Wewe ni mshirika wa nani? Haleluya. Jamani, haleluya. Si unanielewa? Ukisoma katika kitabu cha Ibrania sura ile ya 10 kuanzia mstari wa ngapi ule? Yale maneno yako kuanzia mstari wa 4, wa 4, wa 6 hivi. Na halafu na sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 4 wa Ibrania hiyo. Anasema wale walikwisha kukionja kipawa cha Roho Mtakatifu na kufanywa kuwa washirika wa Roho, alafu kama wakirudi nyuma, anasema wamekuwa wameidhalilisha damu ya mwana wa agano, damu ya agano ya mwana wa Mungu, na kuikanyaga na kuiona kuwa sio kitu cha zamani. Alafu anasemaje? Haleluya. Haiwezekani tena kufanywa upya hata wakati. Maanake nini? Kuna mtu anakuwa ameshaonja vipawa vya Roho Mtakatifu, yaani kile kitendo cha kuonja vipawa vya Roho Mtakatifu umefanyika kuwa mshirika wa Roho Mtakatifu. Kuna connection fulani kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Unachotakiwa kufanya Roho Mtakatifu anajua, halafu na yeye anakuambia unatakiwa ufanye hivi. Maanake kuna muunganiko fulani uliopo kati ya muumini na Roho Mtakatifu. Sasa ukiona hilo tukio limekwisha kuwepo kati yako na Roho Mtakatifu, wewe ni mshirika wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Na yeye anasema hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha hawa ambao ni washirika wake. Kama mtoto na baba walivyo, mtoto na baba wanafanya urafiki, wanaongea pamoja, wanawasiliana, wanaelezana kila kitu, na Roho Mtakatifu anakuonyesha na kufunulia na kuelekeza, mwanangu pita hapa, mwanangu fanya hivi, mwanangu hili usilifanye, nisikilize hapo, simama hapo, mjibu hivi hapa, mnyamazie. Roho Mtakatifu anakusaidia kufanya yale ambayo anataka uyafanye, kwa sababu umekuwa mshirika wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Sasa kinachotuletea shida, tuna washirika kanisani hawana Roho Mtakatifu. Ndugu, ukiwa na washirika ambao hawana Roho Mtakatifu watakutesa mpaka utajuta kwa nini ulikuwa mchungaji. Mchungaji, Bwana asifiwe. Mzee, Bwana asifiwe. Ukiwa na washirika ambao hawana Roho Mtakatifu watakutesa mpaka utakoma kwa nini uliokoka, kwa nini walikupa uzee. Sasa washirika ambao hawana Roho Mtakatifu ni wasumbufu, wanatesa, wanasumbua. Utafundisha mpaka povu litakutoka mdomoni, utafundisha mpaka majasho yatakutoka, utafundisha mpaka mtaanza kuwekeana na vikao. Tunamuita kwenye kikao, tunamuita kikao, anakuja anasema, kwani nani alisema? Nani aliwaambia? Mimi sijui nini. Anajua kabisa mnachomuuliza ni kweli, lakini anataka ajue nani amekwambia mchungaji, nani amesema. Yaani ile hofu ya Mungu ya kusema sasa hapa Mungu ameniona nitetemeke na kutubu niombe samahani, anataka nani amejua. Akitaka hapo, baada ya hapo anainua na yeye na kuinua. Mbona mzee wewe ulikunywa pombe siku ile tulikuta unakunywa, mbona watu kukuita kwenye kikao? Mnaacha ya kwake mnaanza kujadili ya mzee, kumbe nao ulikunywa mzee. Yaani wana shida, wanatesa hao watu wasio na Roho Mtakatifu. Na kanisa tunateseka na hao watu kwa sababu hawana.
Hiyo sijui mnanielewa? Yaani mnaweza mkamzuia kitu leo, kesho akakirudia. Mkamzuia tena akakirudia. Yaani yeye ni msumbufu mpaka mnamuita kwenye vikao, mnamuhoji mara nini? Mbona tumesikia hivi jamani, inakuwaje? Mbona juzi tulikwambia hivi? Yaani mnakaa mnamuhoji. Shida. Roho Mtakatifu ndani hayumo. Jamani wewe. Na wengine wananena ile ya gereza. Yaani kuna ile ya gereza jamani, mimi sipendi.
Huku anaongea na simu.
Yaani eti ananena kwa jamani. Yaani kuna vituko duniani mpaka Yesu atakaporudi atakuta vituko vinaendelea. Shandara shandara, hapo nisubiri kidogo, niko naomba. Shandara shandara shandara, saa 10 imeisha sasa, naandika na message mzee wai sasa, si unajua ni kiongozi wa ibada. Shandara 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 shandara, simu inaita tena, mzee anasema ameenda wapi sasa? Hapa namuita nani tena? Nimuandae katibu. Katibu anaanza kumwandikia message, katibu wai uongozi. Shandara shandara, hiyo ni Roho Mtakatifu, ni mtakafujo hiyo kelele. Tulia. Yaani kuna vituko wapendwa, yaani vimeingia mpaka madhabahuni. Hiyo ni ya gereza. Na mtu mmoja alikuwa anasema kanisani kwetu wote sisi tunanena kwa lugha wote. Yaani nikakaa vizuri nisikilize vizuri, inakuwa kwaje? Nilifanikishaje? Sema nawaita wote mbele, nasimama nawapa maelekezo, nasema mnisikilize, wanamsikiliza. Haya, chukua kaulimi kako kaweke katikati ya meno. Anakakandamiza katikati ya meno kaulimi, alafu anasema anza kusema yes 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 yes. Na huyo na wao wanarudia, wanaanza vituko vyao, kila mmoja anatamka kituko anachokijua. Yaani kama usemi wa Rose anasema Mungu anacheka, pengine labda anacheka, mimi siwezi kushindana. Maana vituko vinavyoendelea mpaka madhabahuni vinachekesha. Roho Mtakatifu hatumpati kwa namna hiyo. Bwana tusaidie jamani, haleluya. Ndio hao wasio na Roho Mtakatifu tukuta tuna sheria kibao. Sheria zinawahusu wasio na Roho Mtakatifu, wala wewe mwenye Roho Mtakatifu haikuhusu hata hii. Hujanielewa? Kwa mfano mchungaji anaweza akasema jamani, tuna semina, tuna semina, mjitahidi, mjitahidi, yaani kila mmoja aonekane anahudhuria semina. Usikose semina hivi hivi kwa sababu ambazo hazieleweki. Ukiwa na sababu basi basi basi, lakini kama hauna sababu ujitahidi kuhudhuria semina. Atakayeonekana anakosa kuhudhuria semina, mimi na yeye. Mchungaji ameweka kama kamkazo fulani. Yule ambaye wana Roho Mtakatifu yumo ndani, hata usiposema hivyo, ana mpango wa kuhudhuria mwanzo mwisho. Sio, mnanielewa? Mtawekeana tu mikazo, lakini yule mwenye hofu ya Mungu na Roho Mtakatifu amekaa vizuri ndani, yaani hata msiposema hivyo, yeye tangu mmetangaza mara ya kwanza kuna semina, aliwaza kuhudhuria. Unanielewa? Mimi niliwahi kuweka hiyo mkazo, sema jamani, jitahidi mwai mnahudhuria semina. Mchungaji anaweza kuwa shahidi. Nimemwita mara nyingi pale kanisani anaendesha semina za dharura, za ghafla, za nini. Yaani mimi wale watu sijui Mungu alinisaidia kwa namna gani. Nikiwatangazia nasema wiki hii tuna semina. Siwaambii mgeni anatoka wapi, siwaambii ni nani. Wao wanachotakiwa kujua tuna semina. Tuna semina yeye. Sasa wanachotakiwa wafanye, tunamkaribishaje mgeni, anakulaje mpaka kuondoka. Semina siku gani? Siku ile. Alafu mgeni atakulaje? Wao wanatakiwa wapange atakulaje mgeni. Mimi kuwatangazia kwangu ni tuna semina ya siku ngapi? Siku 4. Alafu watu wanakaa tayari kuhudhuria semina. Nikamuita katibu, kumwambia sasa, hii daftari la mahudhurio, siku ya kwanza niandikie watakaohudhuria wote, siku ya pili niandikie watakaohudhuria, siku ya tatu mpaka nije nione mwisho wangapi walihudhuria, siku moja, siku mbili, siku tatu, wangapi walihudhuria zote, nani akuje. Jamani, niliitisha semina nyingi, nikawa na hesabu karatasi zinafika kama 6.
Kwenye semina zote kuna mtu hakuonekana hata mara hii. Hamjanielewa jamani. Yeye nachukua karatasi kubwa naandika majina ya watu wote wote, alafu huku pembeni napiga mistari. Siku ya kwanza naweka vema, siku ya pili vema, ananiwekea katibu. Siku ambayo hatakuja napiga deshi. Yaani nilikuja kushangaa, tunaangalia karatasi kama sita, kuna mtu hakuonekana hata siku moja. Mwingine aliyejitahidi semina zote kama sita alikuja semina moja. Yaani wale watu hawakosani. Weka mikazo, fanyeje? Yaani anasema niko tayari chochote kitokee, lakini siendi huko. Ukija kuangalia matokeo yao hawa watu wote ni kuanguka. Wengine walisharudi Romani, wengine KKT, wengine walisharudia pombe walizinywa, wengine walikuwa wachawi walisharudi kwenye uchawi wao, kwa sababu Roho Mtakatifu hayumo. Roho Mtakatifu haingii ndani ya mtu kwa kumlazimisha na kumsukuma. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu kulingana na kiu. Mtu ana kiu gani na huyu Roho Mtakatifu? Ana shauku gani na huyu Roho Mtakatifu? Anamuona ni wa muhimu gani katika maisha yake? Yaani wewe mwenyewe kiu ulionayo kulingana na hamu unayo, umuhimu unaoona, hiyo kiu ndio itakufanya uwe na Roho Mtakatifu. Sijui unanielewa? Mungu akubariki. Tuangalie kidogo hapa, tufanye haraka haraka, muda wetu umeenda mbio. Faida za Roho Mtakatifu na majina yake. Unaweza kaandika kwa ufupi. Faida za Roho Mtakatifu na majina yake. Kwamba Roho Mtakatifu ana faida katika maisha ya mtu, lakini pia Roho Mtakatifu amepewa majina mengi kulingana na kazi zake anazozifanya. Bwana tusaidie jamani, haleluya. Iko na watu. Faida za Roho Mtakatifu na majina yake. Faida ya kwanza, anaitwa kiongozi. Yohana 16:13. Faida ya pili, anaitwa mwombezi. Rumi 8:26. Faida ya kwanza anaitwa kiongozi, Yohana 16:13. Faida ya pili anaitwa mwombezi, Rumi 8:26. Faida ya tatu anaitwa msaidizi, Yohana 14 mstari wa 16. Anaitwa msaidizi, Yohana 14:16. Faida ya nne anaitwa mwalimu, Yohana 14:26. Faida ya tano anaitwa mfariji. Mfariji. Faida ya sita anaitwa muhuri, au jina lingine anaitwa muhuri. Muhuri ni chata. Roho Mtakatifu anaitwa muhuri. Waefeso 1:13, alafu Warumi 8:9. Warumi 8:9. Alafu jina la saba nimewacha mfariji. Hiyo sijaipa andiko. Hiyo sijaipa andiko. Twende muhuri namba 7, namba 6 anaitwa muhuri. Efeso 1:13, Warumi 8:9. Efeso 1:13, Warumi 8:9. Alafu hiyo ya saba anaitwa mafuta. Roho Mtakatifu ni mafuta. Bwana tusaidie. Tumemaliza. Faida ya kwanza au jina la kwanza anaitwa kiongozi, Yohana 16:13. Namba 2 anaitwa mwombezi, Rumi 8:26. Namba 3 anaitwa msaidizi, Yohana 14:16. Namba 4 anaitwa mwalimu, Yohana 14:26. Namba 5 anaitwa mfariji. Namba 6 anaitwa muhuri, Efeso 1:13 na Warumi 8:9.
Alafu namba 7 anaitwa mafuta, Samueli wa kwanza 17. Alafu ngoja nitakupa andiko kidogo hapa. Samueli wa kwanza, subiri kidogo nifike. Samueli wa kwanza sura ile ya 17. 17 tuandike kuanzia. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, haleluya. Tuanzie mstari wa 31 mpaka 37. 31 mpaka 37. Baada ya hapo tusome haraka haraka. Huyu Roho Mtakatifu anaitwa kiongozi. Katika Yohana sura ile ya 16 mstari wa 13 anasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena habari zake, atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Bwana tusaidie. Huyu Roho Mtakatifu anaitwa nani? Kiongozi. Kiongozi kazi yake kubwa ni ipi? Kiongozi ni kumuongoza mtu. Kazi yake kubwa ni kumuelekeza sehemu sahihi anayotakiwa kwenda, kumuonyesha jambo sahihi analotakiwa kufanya. Kiongozi kazi yake ni kuhakikisha huyu mtu anafika sehemu husika. Umenielewa mpaka hapo? Jamani, haleluya. Nimewaacha pembeni. Ukumbuke katika kitabu cha Hesabu na kitabu cha Joshua, Yesu Mungu anaongea na nani? Na Joshua. Anasema vile nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, kwa maana wewe ndiwe utakayewalisisha watu hawa nchi ile niliyowaahidia baba zao. Kwa kumbe bila kiongozi hawa watu wasingeweza kufika sehemu husika ambao walitakiwa wafike. Sasa Roho Mtakatifu anakuja kama kiongozi kuhakikisha analiongoza kanisa la Kristo linafika sehemu husika ambayo linatakiwa lifike. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuongoza. Tena anasema naye atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kumbe kweli yote tutaijua na tutaweza kuifanya kwa sababu tuna kiongozi. Moja ya sifa, moja ya faida ya kuwa na Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu anakuwa kiongozi katika maisha yetu. Umenielewa? Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu fanya hiki, mwanangu hapa jibu hivi, mwanangu hapa simama, mwanangu hapa usimjibu, mwanangu hapa mnyamazie, mwanangu hapa nenda kwenye maombi, mwanangu hapa sasa inuka, ni wakati wa maombi, mwanangu sasa fanya hiki. Yeye anakuongoza kwenye lile jambo ambalo anaona wewe unatakiwa kulifanya na kwa wakati sahihi. Umenielewa? Aha. Kwa hiyo kumbe kiongozi, Roho Mtakatifu ni kiongozi mwaminifu. Mchungaji anakufundisha kwa sehemu, lakini Roho Mtakatifu anakufundisha zaidi ya mchungaji alivyokufundisha. Mchungaji amekufundisha 10%, Roho Mtakatifu anakufundisha 100%. Kwa hiyo unapolala, Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha, anakuambia mwanangu, si unasikia mchungaji amesema hivi, mchungaji alikwambia hivi, mchungaji aliwahi kusema hivi. Roho Mtakatifu yeye ni kiongozi mwaminifu. Kwa hiyo kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu tayari una kiongozi. Namba 2, Roho Mtakatifu ni mwombezi. 8:26 Warumi anasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika madhaifu yetu, kwa kuwa hatujui kuomba vile ipasavyo, yeye anatuombea kwa kuugua na kusikoweza kutamkika. Kumbe Roho Mtakatifu yeye ni mwombezi katika maisha ya Kristo. Sisi tunaweza tukafanya kile ambacho tunaweza kufanya. Unaomba tu dakika 2 3, ndio umekata tamaa, umechoka, umeisha. Roho Mtakatifu anaanzia pale ulipoishia. Jamani, haleluya. Ananielewa? Kwa hiyo kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu una mwombezi. Sisi Tumelala, tumepiga usingizi wetu, hatuna taarifa. Wengine jamani, tunalalaga vibaya huko. Tunalala ameachama, analala ameachama, pua ziko wazi, midomo iko wazi, masikio yako wazi, wadudu hawajawahi kuingia, nyoka wadogo wadogo wanakupita pembeni, wewe umelala tu. Unainuka asubuhi unasema namshukuru Mungu nimeamka salama. Namsikia yani huyu Mungu namshangaa. Una kiongozi anakuombea, una mwombezi.
Amen. Amen.
Umekaa kwenye gari unasafiri zako, unaondoka unaenda si wapi, gari inaweza likapata ajali, wengi wakafa, lakini ukanusurika. Kuna mtu anakuombea, anasema Baba, mwangalie mwanao amesafiri, lakini mbele yake kuna ajali, kuna moja mbili tatu. Mungu mwepushe na hii ajali, msaidie na hili balaa lisimpate. Unaweza ukashangaa uliyekaa naye pembeni yako amepata shida, wewe umenusurika. Kuna mtu anakuombea.
Amen.
Ukasema labda mimi maombi yangu ndio yananifanya nivuke. Hapana, hatujui kuomba ipasavyo. Si amesema hapo? Kadhalika Roho nayo tusaidie katika madhaifu yetu. Hatujui kuomba vile ipasavyo, ila yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
Amen.
Haleluya! Umemwona Roho Mtakatifu alivyo? Kwa ukiwa na Roho Mtakatifu una kiongozi, una mwombezi.
Amen.
Mwingine anaitwa nani? Msaidizi. Katika Yohana sura 14:16 anasema hivi, ngoja nipasome haraka haraka, alafu unaweza kusema mchungaji, mbona usomi? Unajuaje? Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba alimpeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Umeona, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, atakapofika, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Yaani kazi ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha, mwanangu, uliwahi kufundishwa hivi, halafu pia anakufundisha. Unaweza ukapita kwenye wakati mgumu ukashangaa, hivi nilitokaje? Wakati uko kwenye kipindi kigumu, Roho Mtakatifu anakuja kukusemesha, anasema mwanangu, si unakumbuka mchungaji aliwahi kukufundisha hivi? Si unakumbuka umewahi kufundishwa somo la uvumilivu? Si unakumbuka uliwahi kusomewa habari za Ayubu? Si unakumbuka hili na hili? Anakuja kuleta faraja, anakukumbusha yote uliyowahi kuyasikia enzi zile, alafu anazidi kukufundisha na kutia moyo, anakuambia mwanangu, endelea. Si unamwona mama fulani alipenya? Si unamwona nani alipenya? Alafu ukumbuke mchungaji aliwahi kukwambia hivi. Yeye kazi yake anakufundisha, alafu anakukumbusha. Kwa hiyo kumbe ukiwa na Roho Mtakatifu una mwalimu wa kutosha, alafu pia anakukumbusha. Haleluya, haleluya. Unampenda Roho Mtakatifu jamani? Washirika wa Roho Mtakatifu, haya mambo ni ya kwenu, yanakuhusu haya. Subiri, subiri, yanakuhusu jamani, haleluya. Lakini mwalimu, Yohana 14:26 nafikiri tumeisoma hiyo. Halafu namba 5 anaitwa mfariji. Roho Mtakatifu ni mfariji. Unaweza kuwa kwenye shida, mfano sijaliweka andiko hapa, lakini maandiko yako mengi. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Wafilipi, Paulo anafika sehemu anasema nayafurahia mateso haya nilionayo. Unaona? Halafu baadaye anasema mateso yaliyosalia katika mwili wa Kristo ninafurahi kwa sababu nayatimiliza katika mwili wangu. Kwenye Wakorintho anasema nilipo dhaifu ndipo ninapokuwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo kumbe mateso au madhaifu yanapotupata, Roho Mtakatifu anakuja kutufariji. Unaweza ukashangaa unasema hili jaribu halitamwacha salama, hili jaribu halitamwacha atoke salama. Roho Mtakatifu anakufariji, anasema mwanangu, endelea, mwanangu, pambana. Hili Mungu kwanza amekuamini kukupa wewe. Unasikia faraja ya hatari kwa sababu kuna mtu amekuja kukufariji. Jamani, haleluya! Kuna mtu anajaribu kunielewa? Yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, kaleta habari humu Yupo mfariji. Haleluya! Huyu Roho Mtakatifu yeye ni mfariji kutusaidia katika madhaifu yetu. Siku moja nikawa niko shule, sijui baba tulikuwa pamoja kipindi hicho au ilikuwa ni mwaka wa kwanza kabisa. Nafikiri ulikuwa mwaka wa kwanza. Huo ni kitu cha ajabu. Nilikuwa siku zote namuomba mchungaji yule mkuu wa chuo pale, namuomba nasema, hiki kitabu cha Danieli na Ufunuo nataka tujifunze. Mwalimu, tuletee mwalimu akutufundishe hiki kitabu. Anasema mtulie wanafunzi, mtulie, mwalimu wa kufundisha haya masomo hajaja bado, hajaja, ila akija ndipo nafanya mpango ili afike kabla ya muhula wenu awafundishe hivi vitabu. Na mimi nikawa natamani, nina kiu sana. Akasema ngoja nifanye utaratibu. Kitabu cha Ufunuo Danieli kinafundishwa na mtu mmoja. Huyo mwalimu akafanywa mipango akafika. Siku anafika ndio siku napata taarifa mama yangu nyumbani amekufa. Unanielewa? Na hicho kitabu tulitakiwa tujifunze kwa siku hii, kwa wiki moja. Maana yule mwalimu alikuja amechelewa, tulitakiwa tujifunze wiki moja, wiki ya pili tunaingia kwenye mtihani. Ikabidi nisafiri niende nyumbani kwenye mazishi. Tukapiga msiba wiki nzima. Mwalimu anaingia darasani, mimi nasafiri nabeba mabegi. Lakini wakati naondoka nikawa nimeumia mno, nikaumia sana, nikasema jamani, nani huyu shetani? Lakini nilipokuwa nampenda sana mama yangu, tulikuwa na mapenzi mazuri mno. Nikawa nasema sijui kwenye msiba itakuwaje. Nikaenda na tafakari na waza, sielewi. Nimefika msibani, Roho Mtakatifu ni wa ajabu mno. Yaani alinifariji faraja ambazo sikuwahi kukutana nazo. Wale niliotegemea rafiki zangu waje kunitia moyo, walipofika pale, wao ndio wa kwanza wanalia kupita kawaida. Wanapata shida mno kuliko na mimi. Mimi ndio nageuka kuwafariji. Kwaya zilisimama zikaanza kuimba, wakaanza kupiga, walipiga miziki, wakafanyaje? Mimi nilikuwa nasikia faraja isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu alinitia nguvu mno kwenye ule msiba mpaka nikapata ujasiri wa kuanza kuimba na mimi nikaanza kuimba msibani na watia wengine moyo. Ninaimba huku watu wanalia machozi, wanasema jamani, huyu kijana tutegemea angekuwa hivi. Roho Mtakatifu alinipa faraja za ajabu. Sijui kama utanielewa. Lakini mimi ninakwambia kwamba unaweza ukaona kuna shida inakunyemelea pembeni, lakini yupo mfariji. Haleluya. Unaweza ukaona shida inakusonga, unasema hii shida nikiingia sehemu kama nitatoka. Utatoka kwa sababu yupo mfariji. Haleluya. Nimetoka nyumbani kurudi shuleni nakuta wanafanya mitihani. Mwalimu anasema zimebaki siku 3 tu, natakiwa usome kwa bidii, waombe wengine notes usome, halafu tufanye mtihani na unatakiwa ufanye. Nikaanza kuomba daftari za watu, nalala nasoma, na kesha nasoma, nasoma, nasoma daftari za watu. Tunakuja kufanya mtihani, nishangaa huyu Mungu, nikapata 96. Mpaka mwalimu akaandika kuna akasema, hivi wewe ukoje? Hiki kichwa vipi? Haya masomo wewe kujifunza, nikasema sijawahi. Akasema mbona wewe umepata nafasi nzuri? Nikapata nafasi ya pili darasani. Lakini nikasema japo nimesoma soma, lakini nilitamani hata zile notes zile, kuna pointi fulani ambazo nilitakiwa nisijue. Mungu sio Asumani, akanifanya nirudie tena. Ndio 2015 tunakutana na mchungaji. Yale masomo yote yaliyonipita Danieli na Ufunuo yakajirudia tena. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu nampenda mno. Waefeso 1:13. 1:10. Kuna mtu amefika? Efeso 1:13 anasema hivi. Nikusomee kwa haraka hapa. Anasema 1:13. Ehe. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na huyo Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Bwana tusaidie. Huyu Roho Mtakatifu anasema nani mmekwisha kumwamini yule aliye mtakatifu na kutiwa muhuri, kwamba huyu Roho Mtakatifu anaitwa muhuri kwa lugha nyingine. Kwa nini muhuri? Muhuri unamaanisha nini?
Muhuri, nafikiri Bwana tusaidie. Kuna mtu kati yetu hajui muhuri? Unaweza ukasoma labda vitabu vya shule ya msingi, si nini, shule ya wapi, Kionda, unakuta shule ya msingi Kionda, shule ya msingi si nani, shule ya msingi si nani. Ule muhuri unatambulisha alama ya mmiliki wa ile mali ni nani. Umenielewa? Maanake ukiona kitabu kimeandikwa shule ya msingi Kionda, unasema hata kama kimekuja huko lakini kimetoka wapi? Kionda. Umenielewa? Kwa hiyo muhuri unamaanisha alama ya mmiliki, unaonyesha alama, unaonyesha mmiliki wa halali wa ile mali ni nani. Umenielewa? Kwa watumishi wa Mungu watakatifu wote walio washirika wa Roho Mtakatifu wamepigwa muhuri ya Roho Mtakatifu kuonyesha hawa watu ni miliki ya Mungu. Hivi umenielewa? Katika Warumi 8:9 anasema na yeyote asiyekuwa na huyo Roho wa Kristo sio wa kwake. Huo mstari nimekuambia uandike Warumi 8:9. Anasema na yeye asiye na huyo Roho wa kweli, huyo si wake. Manake mtu yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu ndani, Mungu anasema huyo sio wa kwangu. Kwa nini anasema sio wa kwake? Kwa sababu hana alama ya kuonyesha yeye ni mmiliki halali wa nani? Wa Mungu. Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa ndio maana huwa tunafanya bidii sana, tunataka kila mmoja ahakikisha amegongwa muhuri, amegongwa muhuri. Mungu anapochungulia anasema hawa wote ni wa kwangu kwa sababu wana alama yangu. Alama hiyo ni nani? Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya! Kuna mtu anajaribu kunielewa? Pigie Yesu makofi mengi. Kwa hiyo utaishia tu kunena kwa lugha bado. Roho Mtakatifu akusemeshe, aseme na wewe. Yaani connection nzuri iwepo kati yako wewe na nani? Na Roho Mtakatifu. Unakuta mtu ananena kwa lugha lakini tapeli kubwa. Maduka ya watu, kila duka anadaiwa, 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 mpaka ameanza na kujificha, wanakuja kudai mpaka nyumbani. Ananena kwa lugha huyu. Jamani, Roho Mtakatifu ana kazi kweli. Yaani mtu ananena kwa lugha, anajua maisha yake mwenyewe yalivyo mabaya, lakini kunena kwa lugha ndio kwa kwanza. Kijana mmoja alitokea akatorosha binti kanisani. Torosha ameenda naye kule, wamekaa wewe, wamekula bata zao huko, anarudi naye siku moja kanisani. Anafika anaanza kunena kwa lugha, shandaraba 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 shandaraba, wakampa wazee wa kanisa mna vituko. Jamani, tuna mgeni, tunaomba sasa asimama tusalimie. Anasimama, haleluya, haleluya, wana wa Mungu, haleluya, haleluya. Yaani naona haleluya, mbona mmepoa, mbona mmepoa? Roho Mtakatifu vipi? Yaani wewe ni wa kutuliza Roho Mtakatifu vipi? Mmepoa. Yaani sisi ndio tumepoa, wewe ndio umepoa. Yaani kuna vituko vinaendelea mpaka Mungu kweli anacheka. Bwana atusaidie. Kwa kuna wengine wanaishia tu ile ya kunena ya mazoea, lakini kumbe tunatakiwa tupige hatua zaidi ya kunena. Kunena ije ifuate baadaye, lakini matokeo mazuri yaonekane kwetu. Roho Mtakatifu akusemeshe siku moja ufanye kitu mpaka na sisi tushangae.
Amen.
Hey, unasema Roho Mtakatifu amenisemesha. Unajua Roho Mtakatifu akikusemesha ukawa mshirika wa Roho Mtakatifu mzuri, atakwambia hata mambo ya asirini ambayo hata hawezi kumwambia mtu mwingine, anakwambia wewe kwa sababu amekuamini. Mtoto aliye rafiki kwa mama, mtoto aliye rafiki kwa baba atajua siri nyingi kuliko watoto wengine. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Jamani, unajaribu kunielewa? Jamani, unajaribu kunielewa? Yuko watoto 6 nyumbani, watoto 7, lakini yuko mtoto mmoja ana urafiki na mama, huwezi kusema neno. Ni kwa sababu wako pamoja, wako beneti. Mambo ya mama anayajua na mama anajua mambo yake, wanapeana ushauri kwa sababu wako karibu, ni kwa sababu muunganiko wao ni mmoja. Sasa wewe ukiwa na muunganiko pamoja na Roho Mtakatifu, wewe sio wa kawaida. Una uwezo wa kumwambia Roho Mtakatifu, nataka ufanye hiki kitu, na akafanya. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu ambaye tunatakiwa tumuombe afanye kitu.
Tunatakiwa tuseme naye kama tunavyosema na Mungu. Haleluya! Mtu wa Mungu, haleluya! Huwezi mtu ni mwizi wa fungu la kumi ananena kwako. Sandaraba, sandaraba. Fungu la kumi unadai. Dada ulisema jana. Sikie. Hongera bwana. Jana nasikia kupenda bure kabisa. Kabisa. Unajua ukiwa Roho Mtakatifu anakusemesha, atakufunulia yote, atakwambia hiki hamna, hiki hamna, hiki hamna. Siku moja tukawekaga sisi kila tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, ile sikukuu ya mwaka mpya kule kwetu, kila mmoja anasimama anamshukuru Mungu, kitu gani Mungu amekufanyia mwaka mzima. Unanielewa? Sasa sisemi. Mimi nifikiri nimekasirika. Kila mmoja anasema namshukuru Mungu, Mungu mwaka mzima tangu nimeuanza mpaka dakika hii, kwa kweli Mungu amenifanyia mambo mema. Na sisi tunakaa tayari kusikiliza. Nilikuwa nasafiri kwenye gari, nikapata ajali, watu watatu wakafa na huyu wa pembeni yangu akafa, lakini mimi nilisalimika. Kwa kweli haya yote aliyonifanyia Mungu sina cha kumshukuru, ila ninaweka hiki kitu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Umeona? Halafu mtu anasema anaweka nadhiri mara hizi mara mbili, kwamba Mungu amenifanyia haya na haya mwaka huu, ninamshukuru kwa hiki. Lakini mwakani akinivusha na huu mwaka ninaouanza, akinivusha mwaka mzima nikaumaliza, nitafanya kitu hiki. Umeona? Sio, unanielewa? Sio, fundishe na hilo somo hili. Sasa mimi nikaona njema hiyo, njema sana. Sasa mtu anasema namshukuru Mungu amenifanyia mwaka mzima, amenifanyia hiki, watoto wangu hawakulazwa hospitalini, nilikuwa nalala kila mwaka, lakini mwaka huu sijalaza hata mmoja. Mke wangu alikuwa anazaa kwa operation, sasa amezaa mtoto hajafanyiwa na operation. Kwa hiyo mambo yako sawa, namshukuru Mungu, na katika hicho nitamnunulia fulani suti. Umeona? Huyu anasema nitamnunulia mama fulani vitenge. Huyu anasema mimi nitamnunulia fulani viatu, na mwakani nikifika nitamnunulia fulani suti na viatu. Mimi nikasikia vizuri, nikafurahi sana, nikasikia moyo umechangamka, nikasema haleluya, haleluya, huyu ndiye Bwana. Tukafanya hivyo, tukafanya hivyo, wote tukamaliza, tukaondoka. Subiri cha moto kilikuja, nililia machozi, huwezi kuamini. Nimelala usiku, Roho Mtakatifu akanisemesha, akasema hamna mlichofanya, hamna tulichofanya. Una maana gani? Akanionyesha kitabu cha Yeremia. Leo andiko lilikuwa sijawahi na kulisoma. Yeremia nafikiri sura ya 2. Anasema Bwana, anasema punda wanajua vibanda vyao na mbwa wanajua bwana zao, lakini ninyi hamnijui. Hatukujui kwa nini? Nikaonyeshwa lile tukio tulilokuwa tunalifanya. Nikaona wamesimama washirika kama watatu wanne, wanashuhudia, wanasema mimi Mungu amenivusha huu mwaka, kwa kweli sina cha kumlipa, ila ninamnunulia fulani suti. Halafu mwakani nikivuka huyu mtu nitampa mkeka. Kaona mkeka umeletwa hapo, mkeka imeletwa kama mitano mingapi, alafu anasema namshukuru Mungu amenifanyia hiki, huu mkeka nambariki fulani, lakini mwakani Mungu akinivusha fulani nitampa suti, huyu nitampa mkeka. Alafu nikaona wale walikuwa wanasema wanakuja wanachukua vitu vyao vyote wanaondoka. Alafu Mungu ananiuliza anasema, kitu changu hapa kiko wapi? Unanielewa? Ina maana hawa watu wamewashukuru hawa, hawa ndio wamesababisha wavuke salama, alafu wanawawekea na nadhiri za mwakani, watawapa na vitu hivi, ndio maana wameondoka navyo. Kwa vya kwangu viko wapi? Nililia machozi, huwezi kuambia. Mungu akanifundisha kwa namna ya tofauti. Nikarudi kazini nikamwambia hakuna tulichokifanya. Mimi hapo nilikuwa nimechangamka, nimefurahi, nikasema unajua hii namna hii walipofanya Kwanza inadumisha upendo, inadumisha umoja na ushirikiano. Kwanza watakaa kwa pamoja na kwa umoja, kwa sababu wamewekeana pia sadaka moja ya upendo. Kumbe Mungu anahuzunika, anasema vya kwangu viko wapi? Ina maana hao wameondoka na vya kwao, vyangu viko wapi? Nikamwambia tume mistake, lazima turudie zoezi, tukaweka vya Mungu tena. Haleluya, Bwana tusaidie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa ajabu mno, atakufundisha hata mambo ambayo hujawahi na kuyasikia, hata yale ambayo hujawahi na kufundishwa, kwa kuwa una Roho Mtakatifu. Sio kila kitu unamuuliza mchungaji, mchungaji anakufundisha kwa sehemu, Roho Mtakatifu anakufundisha zaidi.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Ya mwisho, Roho Mtakatifu anaitwa mafuta. Ukisoma Samueli ile tuliyoisema 17, nasema kuanzia mstari wa 31 mpaka 37. Hizo habari zinazungumza juu ya nani yule? Ya Goliati na Daudi, si ndio? Daudi kijana mdogo sana, amepakwa mafuta na mzee nani? Samueli. Alafu baadaye Mungu anamtumia Daudi kufanya mambo makubwa ambayo taifa zima hawaweza kuifanya. Unanielewa mtu wa Mungu? Naongea haraka haraka kulingana na muda wetu. Bwana tusaidie. Huyu Daudi aliweza kufanya mambo makubwa. Amefika sehemu akakuta Mfilisti analitukana jina la Bwana wa majeshi, anawatukana Waisraeli. Huyu Daudi amepakwa mafuta. Ukumbuke mambo yaliyofanyika, nafikiri unayajua, si ndio jamani? Sikiongea yote kuanzia kule nyuma, nafikiri unayajua. Samueli amemwambia, Mungu amemwambia Samueli, Samueli kipindi hicho ni mwamuzi katika Israeli, anamwambia Samueli, nenda huko Rama, huko kuna mtoto, kuna baba mmoja anaitwa Yese, ana watoto 7, alafu nitakaye kuonyesha mtie mafuta na huyo ndiye atakuwa mfalme wa Israeli. Ameenda mpaka pale akakuta watoto wote wapo, akamkuta mzee Yese, kawaita watoto wote, wote wakapita mbele ya Daudi. Daudi ameshika upembe, upembe umejazwa mafuta, alafu yule atakayepata kibali kwa Mungu, upembe unainama mwenyewe, unainama mwenyewe bila kuguswa na mtu. Kwa hiyo wote wakapita mbele ya Daudi, wakapita wote, upembe ukabaki umesimama, hakuna mtu uliyemwinamia. Alafu Daudi nani, mzee anauliza, mzee nani huyu? Samueli, hivi watoto wako wote wameisha? Anasema ndio wameisha. Anasema kuna mtu Mungu ameniambia yumo nyumbani mwako, simuoni hapa, mbona sijamuona? Anasema nakumbuka kuna katoto kengine kako kule kanachunga kondoo, kako polini, ndio kale akajaje hapa. Sikai mpaka kahakikishwe kanaletwa hapa. Jamaa akabaki amesimama, akatuma mjumbe kwenda kumuita. Anafika pale Daudi kuingia tu mle ndani, kupita pale upembe ukainama mwenyewe, kwa kijana mdogo mno. Wengine ukabaki umesimama, wakubwa walikuwa wanaonekana hawa ndio wenyewe, ukawapita ukainamia kale kadogo, akampaka mafuta, baadaye akamtawaza kuwa mfalme wa Israeli. Kwanza dakika hiyo mafuta yale yaliyowekewa yakachemka ndani.
Amen.
Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, haleluya. Wakati huyu kijana anaendelea kuchunga kondoo wa baba yake, akasikia kuna vita inaendelea kule kati ya Waisraeli na Wafilisti, na Wafilisti wamewainukia Waisraeli kupita kawaida. Ndio huyu kijana akawacha kondoo pale, akashuka kwenda kule uwandani, akawa ametumwa na babake na nani na babake kwamba nenda waangalie kaka zako wanaendeleaje kule na mapambano yakoje. Anafika pale kaka zake wanamwambia, wasema mtoto, mbona una kelele? Vipi wewe? Umeacha kondoo wa baba kule, alafu unakuja hapa kwa sababu ya umbea na nini? Toka hapa. Kamefika pale kakakuta Waisraeli wana msiba. Msiba gani? Wafilisti wamewapokea, wamewatukana. Wana baba moja pande zito refu nene linaitwa Goliati, refu kwenda juu, wanasema futi sijui 10 na ngapi, alafu pana mno. Hili jamaa refu linatamba, ni jitu la vita tangu ujana wake. Waisraeli wote kuna msiba, wamefadhaika kwa sababu ya matusi ya yule Mfilisti. Anasema Mungu aliye nani anaweza kuja kufanya vita pamoja na mimi? Nani nani nini? Linatamba, liko uwanjani. Israeli wote wako kule wamekaa, nani ajitokeze aje uwanjani? Wafilisti wako kule wote wamekaa. Limeshajitokeza Mfilisti mmoja linaitwa Goliathi, limo kwenye uwanja. Nani mwenye nguvu atoke kule aje apigane na huyu baba?
Kamefika pale kakijana kameweza kutiwa mafuta, kanashangaa, kanisikia maneno yule Mfilisti anasema, nyie mbwa, hakuna wanaweza kufanya vita pamoja na mimi. Nani ajitokeze aje kichwa chake na nyama yake leo kawapatia ndege wa angani, si na ndege mwitu, si na wanyama pori, si nini. Daudi kakasikia kamekasirika, kakasema ha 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 ha, Waisraeli hakuna anayeweza kujitokeza kwenda kupigana na huyu mtu. Yale mafuta yakatibuka ndani, akasema nani anaweza? Kakaenda kwa mfalme Sauli, mtu atakayeweza kumfanyia huyu akamua atafanyiwa nini? Kanasikia ndani kunawaka moto. Haleluya, nampenda Roho Mtakatifu mno. Kakasikia ndani kunawaka moto, ikabidi kageuke kawaambia Waisraeli, mtu yeyote asife moyo na asipilike kwa sababu ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Huyu asiyetahiriwa hawezi kutukana majeshi ya Mungu wa Israeli. Sisi tuna Mungu Bwana, hatuwezi kutukana hivi tukakaa kimya. Akasema, unaona sasa mtoto huyu, unaona anatuletea shida, unaona. Mtakatifu nampenda ujue. Nilichopata ITV. Kakaenda kwa mfalme anaitwa Sauli, akamwambia mfalme, mimi naweza kwenda kupigana na yule Mfilisti yule, naweza. Mfalme akakaangalia akasema, Daudi, kwanza una sura nzuri, yani maneno ya kukatia tamaa unajua yanaanzaga hivyo. Kwanza wewe mzuri, sura yako nzuri, alafu bado kijana mdogo, sijui kama umewahi kupigana na vita, alafu huyo Mfilisti unakwenda kupigana naye kwanza ana nguvu, unaona pande linavyolingana, alafu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sasa mimi sijui kama unaweza kwenda kupigana naye. Mwanangu, tulia hapo, tulia. Unasema hapana bwana, hapana, hatuwezi kukaa kimya wakati Waisraeli tumefedheheka kwa namna hii, kuna msiba mzito kwa Waisraeli, siwezi kukaa kimya, tulia. Mfalme akaanza kumpa ushuhuda. Haleluya! Hapo ndipo tunapopata nguvu ya ushuhuda. Mungu akikufanyia jambo lolote usikae kimya. Mungu akikutendea jambo usikae kimya. Unapokaa kimya, kuna utukufu wa Mungu na ushusha chini. Unaposimulia ukuu na uwezo wa Mungu, kuna nguvu fulani inafanyika na kuna watu unawasaidia kupitia ushuhuda wako. Baadaye akaanza kusema, sikiliza Mfalme Sauli, nimekuwa nikichunga kondoo wa baba zangu kule porini. Wamekuja mbwa mwitu, wamekuja fisi, wamekuja simba, wamekuja dubu, wanataka kuninyang'anya kondoo wa baba. Nami nimekuwa nikiwarukia na kuwapokonya kondoo wa baba kwenye midomo yao, nimewapiga na kuwaua. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa miongoni mwa wale wanyama aliowaua porini. Huyu anasema hapana, wewe na kamwili kako kadogo hivi uwe dubu ninavyomfahamu dubu, uwe simba. Au akasema nimeua. Ushuhuda ukamjenga huyu jamaa. Mfalme akasema, na kamwili kake kama ameweza kuua dubu, akaua simba, akaua si nani, kumbe anaweza. Kama sasa kijana, kama unaweza njoo nikupe nguo za vita. Kuna nguo maalum alikuwa anavaa kwa ajili ya vita. Akamvalisha suruali yake, nguo haufiki mwisho. Bwana, nguo haufiki mwisho kwenye suruali. Akaona unanipa mizigo sasa mzee. Kamvalisha na mishati. Alipojaribu kutembea na viatu vya kwanza yakawa mazito. Haya, akasema ndani panachemka moto, yale mafuta yanachemka, yanazidi kutupulika. Akayavua yale magwanda akayatupa pembeni, akasema kama Bwana aishivyo, ninakwenda kupigana na huyu mtu. Alipotumbukia tu kwenye uwanja, lile Mfilisti likadharau, likacheka. Alafu ikasema, wewe, yani mimi ni mbwa hata unanijia kwa fimbo. Unaona hayo maneno, anamjaribu kumzofisha, mimi ni mbwa hata wanijia kwa fimbo. Akasema hapana, wewe wanijia kwa fumo, si kwa mkuki, si kwa ngao, si kwa nini, mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli uliyetukana. Haleluya! Akazama kwenye mkoba wake wa kichungaji akatoa jiwe moja moja tu, akaongeza na la pili. Alikuwa nayo mangapi? Moja tu.
Huyu amejifunga vigwanda, amejifunga visu humu, amejifunga viatu, amejifunga na likikofia lake lote, amevaa kininja, yani amevaa, amejiandaa tayari kwa ajili ya vita. Kuna magwanda fulani, nguo nzuri kwa ajili ya vita, amejifunga vya kutosha, ana fimbo, ana mkuki, ana sio na ngao, sio na nini. Huyu ana fimbo tu na mama. Aliposema na kuija kwa jina la Bwana wa majeshi, akachukua lile jiwe akaliweka kwenye kombeo, akaanza kulizungusha. Zamani tulikuwa tunafanya hivyo, unaijua kombeo
Amen.
kabisa, najua unalijua.
Amen.
Ah, kumbe naongea na watu wanaoelewa. Kaweka jiwe lake kwenye kombeo akazungusha. Ameshasema nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Alipoliachiwa jiwe moja tu, hakuongeza na la pili. Jamaa amejifunga ila ameachia tu kawazi kidogo hapa kwa ajili ya kuangalia. Sasa na jiwe la ajabu mno likalenga mle mle kwenye uwazi. Yaani huyu Mungu huyu uweze kumuelewa ni namna gani? Likalenga mle mle kwenye uwazi, mle mle, maana pengine pote pamefungwa. Likaingia Jamaa akaanza, unanijia kwa fimbo. Kumbe jiwe limeshamuingia ndani. Alafu alikupitiliza likaingia ndani likazama. Huyu Mungu huyu. Nafikiri Waisraeli sasa walikuwa wana msiba wa kuwatosha. Alafu Wafilisti wanasema, sasa huyu hawakumbe haka kijana akamjui mzee, ngoja ajipange. Wanasema labda anajipanga, anajiweka tayari. Ngoja ajipange. Unaona sasa ameanza. Sasa hapo kitakachomtoa hapo watakoma. Anajipanga, kumbe ni jiwe linamwewese, ameshaweweseka tu. Jiwe linamsumbua, linamwambia sasa mzee, hujui njema unayokwenda kupigana nayo hii ina mafuta hii. Ina mafuta, ina kibali kutoka kwa Bwana. Haleluya. Lile jiwe akaweweseka ghafla, kaanguka chini. Mbona mzee ameanguka vipi? Kadaudi kakakimbia 100% kakafika kwenye ule mzoga wa Goliathi, kakachomoa panga lake humu, yani mwenye panga akachomolewa panga lake, alafu lile panga akainua kwa nguvu, akatenganisha kichwa na kiwiliwili, akakata paa. Alafu kilichofuata ITV, kajamaa kakabeba kile kichwa na mikono miwili, kakasimamia juu ya tumbo, kakainua kichwa juu. Haleluya! Wafilisti walipoona lile tukio, kumbe mzee tayari mbio. Walikimbia mbio za kuwatosha, sijui waliishia wapi, usiniulize walikoishia. Waisraeli wakashangilia, wakainuka vigelegele, wakasema kijana hata kama kamemuondoa bondia, sembuse sisi hivyo. Cheza na vitu vingine, usicheze na Roho Mtakatifu. Mtu wa Bwana, haleluya. Tamani kuwa na Roho Mtakatifu. Kile unachokiona hakiwezekani, kwa Roho Mtakatifu kinawezekana. Unapoona mambo yamekuwa magumu, kwa Roho Mtakatifu inawezekana. Unapoona ndoa yako imekuwa chungu, ilete msalabani kwa Mwokozi. Unapoona mambo yanaenda ndivyo sivyo, yuko anayeweza kutusaidia, yuko mwalimu anaweza akatufundisha, yuko mkumbushaji anaweza akatukumbusha aliyopita, yuko msaidizi anaweza akatusaidia katika mambo yanayokuwa magumu kwetu, yuko mfariji anaweza kutufariji. Mpendwa, yako mafuta ndani mwetu yanayotenda kazi hata sasa. Yuko Bwana majeshi aweza kutusaidia. Nami nakwambia jioni ya leo usife moyo. Yale uliyoyaona ni magumu kwako, yuko msaidizi. Uliyoyaona ni mazito kwako, yuko anayeweza. Umelia vya kutosha, umehuzunika mpaka umelalamika. Nakwambia yuko mfariji, yuko mtetezi wetu wa wanyonge, aweza kutusaidia, aweza kutupigania na kutushindia vita tulionayo. Haleluya! Mtu wa Mungu, haleluya, ubarikiwe. Kwa mimi nikutie moyo kwamba yuko msaidizi, Roho Mtakatifu. Ukichezea Roho Mtakatifu umepigwa. Labda nikupe faida ya mwisho japo hatukuja. Jana tuliongelea habari ya unyakuo. Sawa eh? Jana tuliongelea habari ya unyakuo. Unyakuo utatokea wakati gani na lini? Wakati wowote kuanzia sasa. Ndio maana tunajiweka tayari. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kulisaidia kanisa. Kwa hiyo elewe vizuri. Yupo kulisaidia kanisa.
Analiongoza, analielekeza, analisaidia mpaka dakika ya mwisho atahakikisha amelibeba. Roho Mtakatifu analibeba kanisa na kulipeleka kwa nani? Haleluya! Unanielewa? Roho Mtakatifu yupo mpaka dakika ya mwisho. Ndio maana waimbaji wanaimba siku ya mwisho tutapewa mabawa. Umesikia ile nyimbo? Hatupewi mabawa. Hatupewi mabawa, hatuoti mabawa. Hujanielewa labda. Yaani ni sawa na wewe unaweza ukachukua vyuma vya misumari ukaviweka chini hapo, ukaweka cheche nyingi za misumari hapo, alafu ukachukua sumaku ukafanya hivi. Sawa eh? Ile sumaku, nguvu iliyomo ndani ya sumaku itavuta hivi vyuma, vitakuja vyenyewe. Umenielewa? Kitendawili. Sasa vile vyuma vimeota mabawa. Kwa mnaanza kunielewa? Roho Mtakatifu aliyemo ndani mwetu ndiye aliyeko juu, atakuja pamoja na Yesu na mwaliko na malaika ya parapanda mkuu, parapanda ya malaika mkuu. Halafu ile nguvu iliyoko kule kwa Yesu ndiye nguvu iliyomo ndani mwetu. Kwa hiyo ile nguvu itatubeba, itatunyanyua kwenda juu. Ndio anasema kufunga na kufungua wakati wa parapanda ya mwisho itakapolia, wafu watafufuliwa, walio hai watabadilishwa, tutaungana pamoja nao twende kumlaki mawinguni. Maana tutanyakuliwa kwa ile nguvu. Roho Mtakatifu aliyemo ndani mwetu ndiye Roho Mtakatifu atakayekuwepo pale kwenye mwaliko mkuu. Kwa hiyo nguvu ile ndiye itakayetunyanyua. Maanake tumetiwa muhuri kwa alama, tunaonyesha sisi ni miliki ya nani? Ya huyo anayekuja kutuchukua. Sasa mtendawili, kama hauna hiyo alama, hauna hayo mafuta, hauna huo muhuri, unafikiri utanasaje sasa? Chuma kinanasa plastiki, kinanasa mbao. Umenielewa? Sijui.
Amen.
Umenielewa mpendwa? Kwa kumbe Roho Mtakatifu ni wa maana sana kuliko tunavyofikiri. Usishie tu kunena kwa lugha, nena, lakini uwaze na upande wa pili. Roho Mtakatifu anachonifundisha nafanya.
Amen.
Roho Mtakatifu ananielekezaje, ananifundishaje, ananisemeshaje? Hawezi kuacha kukusemesha, hawezi kuacha. Kama ameacha kukusemesha, ujue kuna namna umekosea, kuna namna umekwenda kinyume. Tengeneza. Jamani, mmenielewa?
Amen.
Siwachoshe mno. Neema ya Kristo ikusaidie. Natamani uliishi hili neno. Ishi kwa kujua kwamba hapa duniani sio kwetu. Tamani kuishi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze, akuelekeze, akufunulie mengi ambayo unatakiwa uyajue na uyafanye. Na siku moja tuweze kuona Bwana. Simama. Wakati tunapokwenda kuomba, hebu fungua moyo wako kabisa. Mkaribishe.